بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut الإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu ma yajibu inda dhuhuri alfitan min talab as-salamati wa luzum alwatan. Ikiwa tu katika kumalizia mlango huu, يقول المصنف رحمه الله: وأنشد أبو بكر ابن مسلم رحمه الله: توحش من الإخوان لا تبغي مؤنسا، ولا تتخذ خلا ولا تبغي صاحبا، وكن سامري الفعل من نسل آدم، وكن أوحديا ما حييت مجانبا، فقد فسد الإخوان والحب والهوى، فلست ترى إلا صدوقا وكاذبا، فوالله لولا أن يقال مدهده وتنكر أحوالي لقد صرت راهبا. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا أيضا مثل ما سبق، الاستيحاش من الإخوان وإيثار الوحدة. Hizi abiyat ni kama zile zilizotangulia kabla yake, mtu kukaa pweke na kutanguliza na kupendelea kuwa peke yake. Mshairi hapa ameyazungumza haya liannahu lam yajid, sababu hakupata ndugu ambao aweza kukaa pamoja na wao wa khairi. Lakin man sadaqa ma'a Allah ta'ala fi talab at-tawfiq min ikhwan al-khair wa rifqati ahli as-salah وتحراهم فإنه يجدهم بإذن الله. Lakini yasema mwenye kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuomba Allah amwafikishe, ampe tawfiq, kumpa ndugu wa kheri na marafiki wema, na akawatafuta, basi biidhnillahi ta'ala atawapata, kwa sababu kheri ipo katika kila zama. Wal khairu baqin, kheri ipo imebakia. Lakini yahtaju al-insan fi hadha al-maqam an yatafaqaha fi man yujalis wala yayas.
Kinachompasa Muislamu katika sehemu kama hii ni kufahamu ni nani anayefaa kukaa naye, kwa sababu Muislamu hana nafasi yeye hata kisheria hakupewa nafasi ya kukaa na yule anayependa kukaa naye, la, bali ni wajibu juu yake kutafuta wale anaokaa na wao, ni nani anaokaa na wao, wala asikate tamaa, atapata. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Kwa mtu yuko katika dini ya kipenzi chake, ya rafiki yake, atizame mmoja wenu ni nani anayekaa na yeye, ni nani kipenzi chake, rafiki yake, kwa sababu marafiki waweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na marafiki hawa hawa waweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika moto wa Jahannam, wal billah. Marafiki wakiwa wema, basi watakuwa ni sababu ya wewe Muislamu kujikaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Ndiyo maana hata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu watakwenda kwa makundi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watakwenda kwa makundi. Wale waliokuwa wakipendana hapa duniani na wakisaidiana katika kheri watakuwa pamoja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu waovu kadhalika, marafiki wabaya waweza kuwa ni sababu ya mtu kwenda motoni. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo kuna watu watauma si vidole vya majuto, mikono. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, mikono yote miwili atauma. Huwa watu wasema ameuma kidole cha majuto, huyo atauma mikono ya majuto, kwa sababu hakuna hasara kama mtu kuingia katika jahannam. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Hakuna hasara kama mtu kuingia katika moto wa jahannam. Na'udhu billahi minan nar. Na huku motoni waweza kuingia kwa kupitia na kwa sababu ya marafiki wabaya ndani ya moto wa jahannam, wal'iyadhu billah. Ingawa akitafuta rafiki wema atawapata. Ma daa sallallahu alaihi wasallam ila al-inqita', Mtume salama hakuwalingania watu ili watu wakae kivyao kivyao, wakate wenzao wote wakae mbali, la, walakin yatafaqahu al-insan wa yanzur fi man yukhalil. Lazima mtu ajifunze, aelewe katika dini atakikana asuhubiane na nani. Wal khairu baqin, na khairi imebaki, kitafuta utaipata. عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال ناس من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. فالخير باق لا يزال، من hakitawacha hiki kipote kuwa kipo, kitakuwepo na kitaendelea kuwa kuanzia zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam Wataendelea kubakia watu hawa ambao watakuwa ni washindi mpaka itakapokuja amri ya Allah, wakiwa wao ndio washindi katika huu ulimwengu. Na hakuna raha kama ukapata rafiki katika kundi hili alilokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahli sunnati wal jamaa. Ukapata rafiki salafi, shikamana naye vizuri sana, kwa sababu atakuelekeza katika mambo ya kheri. Kheri iko. Ama ukitafuta rafiki fasik, atakupeleka katika fisq. Hata ukasema kuwa mimi sitofanya anachokifanya yeye, pole pole mwanzo utaridhia kile anachokifanya, mpaka mwisho utafikia mahali kuwa ona ni jambo la kawaida kuwa pamoja na yeye. Kadhalika upate rafiki mubtadi'. Wangapi ambao tuwajua haswa walikuwa na watu wa sunna angalau wana afadhali, wakafuatana na mubtadi'a, leo wamekuwa masufi ya kutupwa pipani. Yusufu ya kutupwa pipani, yule ambaye akiambiwa lolote la uongo na masufi atalikubali tu. Yani lau kama shekhe wake atakuja siku ya pili ambaye jana nilikuwa naruka kama ndege, atamwamini. Mashaallah, alafu kafika wapi? Nilikuwa na Nairobi nikarudi kwa usiku wa jana, tunaruka mimi mwenyewe tena namfanya mikono hivi tu, ndio wale bismillah avuka bahari. Mvuvi asema bismillah avuka bahari, akapanda bahari akatembea akavua samaki. Wengi wenzake wapanda vidao, yeye atembea juu ya bahari akavua vua samaki shakarudi. Jamaa kubali kweli, karamat kweli, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lakini ameweka sunan. Na ni uongo hao wanaojisifu na hizi karama. Anayefanyiwa karamati ujisifu ni watu wa ikhlas, hawako tayari na hizo sifa sifa na kupenda majivuno. Kwa ndio hawa, alafu watakuja kuambia tulipochimba lile kaburi maji yalitoka, tena maji matamu, yalikuwa hayahitaji filter, matamu kama mineral water, na tulikunywa. Kadhaba. Lakini kipi kilichompelekea mtu mpaka akaingia akawa katika watu hawa? Ni marafiki wabaya. Alivyosuhubiana na Aba Jahal al-mubtadi', bas sababu ashakubali kusuhubiana na kina Abu Jahal, bas Abu Jahal nakusudia watu ambao ni wakosefu wa elimu, si Abu Jahal yule Firaun hadhi al-umma. Hawa mubtadi'a. Iyyaka wahdhar Aba Jahal al-mubtadi', kama alivyosema katika Hilyatu Talib al-Ilm, nafikiri mtaja hapo, akamwita Abu Jahal al-mubtadi'. Sasa ni mjitu ya jahili ile. Kwa mtu mubtadi' sio rafiki yake, atakutumbukiza katika sehemu mbaya sana. فإذا وجد شخصا يعينه على الخير ويؤازره عليه ويشد من أزره فرح بصحبته وملازمته. Akipata mtu ambaye atamsaidia katika khairi, kumpa nguvu katika khairi anayoifanya, mtu hufurahia na kusuhubiana na mtu kama huyo na kulazimiana naye. Amma idha wajada man yu'inuhu ala ash-sharri wa ala al-fasad au ala al-ahwa au ala al-batil yahdharu min dhalika. Ama akipata mtu yomsaidia katika shari na ufisadi au katika uzushi katika dini ya Allah na kufuata matamanio ya nafsi, au amsaidia katika batil, atahadhari na mtu kama huyo, si rafiki huyo. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Siku hiyo hao mnaowaona vipenzi, mmoja ampenda mwenzake, marafiki, siku hiyo watakuwa maadui wote isipokuwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio watakaobakia mafungamano yao mpaka kesho akhira, waliopendana kwa ajili ya Allah, wakashikamana kwa ajili ya Allah, Huu ndio rafiki ambaye biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya wewe kunufaika hapa duniani na kesho akhira. وهذا الناظم كالذي مر معنا في ذكر الحال التي واجهها قال: توحش من الإخوان لا تبغي مؤنسا ولا تتخذ خلا ولا تبغي صاحبا وكن سامري الفعل من نسل آدم وكن أوحديا ما حييت مجانبا. سامري الفعل أي كن في فعلك سامريا، katika vitendo vyako kuwa kama mfano wa Samiri. وهو الذي ذكر في قوله تعالى قال فما خطبك يا سامري. Musa alimwambia huyu bwana, ewe Samiri, unataka nini wewe? Qala basurtu bima lam yabsuru bi, akasema niliona wasioyaona wao. Faqabadtu qabdatan min athari ar-rasul fanabadtuha, nikashika gao katika unyayo wa mtume kisha nikalitupa. Wakadhalika sawalat li nafsi, na hivi ndivyo ilivyo nielekeza nafsi yangu, nimefuata matamanio ya nafsi. Musa akamwambia, qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, basi ondoka hapa, na kwa yakini utakuwa katika maisha yako ukisema usiniguse, utakuwa ukisema hivyo usiniguse, la misas. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, na hakika una ahadi kwako isiyovunjwa. Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi aakifan lanuharriqanna thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, namtazame huyo Mungu wako, sababu yeye ndiye aliyewatengezea Banu Israili kile kigombe cha ndama au kindama kile cha wakakifanya ndiyo kimungu wanachokiabudu. Mtazame huyo Mungu wako ulioendelea kumwabudu, sisi kwa hakika tutamchoma. Musa ambaye tutamchoma kisha tutamtawanya baharini atawanyike, uone kama yuwafaa kuabudiwa. Alhasan ni kisa katika sura Taha kimeelezwa, kirejelea katika vitabu vya tafsir utaelewa. An taqula la misas ay la ahada yaqrubuni, asinikaribie mtu, wala ahada yamassuni, wala mtu yoyote asiniguse. Wauqiba bidhalika, na Samiri aliadhibiwa kwa jambo hilo duniani. Waqila fi baadhi kutub at-tafsir, baadhi ya vitabu vya tafsir wasema annahu in massahu ahadun usiba bishtidadin fi hararati jismihi wa alamin fihi, akiguswa tu na mtu alikuwa Samiri, mara tu ile harara na ujoto wa mwili hupanda, kisha akawa na maumivu. Fayahrisu ala alla ahada yaqrubuhu, akawa ana hirsi ya kuwa mtu asimguse, kwa sababu akiguswa tu itamletea matatizo, na hii ni katika maapizo aliyopizwa. Wala ahada yalmasu, anabidii mtu asimguse. Fayaqulu hadha, akisema la misas, usiniguse, sababu akiguswa balaa yampata. Musa akamwambia fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Ikawa maisha yake yuko mbali na watu, hawezi kukaa na watu. Wakun samiriya alfi'li, والسامري الفعل الذي كان عليه عقوبة له أن لا يمسه أحد. Kitendo cha Samiri ni kile kitendo cha kuwa hataki kuguswa na mtu, na ilikuwa ni iqab kwa nani? Kwa Samiri. ولكن هذا المعنى لا يطلب من المسلم، maana kama haya takani kwa Muislamu, بل يقترب من إخوانه ويتعاون معهم على الخير ويحرص عليه ويكون من أهله، ولكن يتجنب الشر والفساد والفتن ومواردها. Kinachompasa Muislamu ni kuwa akaribiane na ndugu zake, asaidiane na wao katika kheri, na awe na pupa ya kheri, na awe katika watu wa kheri, na ajiepushe na shari na ufisadi na fitan na sehemu za fitna, ajiepushe nazo. Hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kuwa. Yaqulu muallilan lima sabaqa Mshairi asema akiwa atoa sababu ya yale yaliyotangulia kuyasema, faqad fasada al-ikhwan wal-hubb wal-hawa falasta tara illa saduqan wa kadhiba, ay illa man jama'a bainahuma, qad yakunu hadha au tara saduqan au kadhuban, wa hadha huwa sahih. Isipokuwa aliyekusanya baina yao, lakini waweza kuona katika watu mkweli au muongo. وهذا هو الصحيح، فالناس فيهم الصدوق وفيهم الكذوب. Baina ya watu kuna wale wa kweli na kuna wengine ni warongo. Farafiq as-saduq, basi na wewe kuwa rafiki wa yule mkweli. Watajannab al-kadhub, na ujiepushe na aliye muongo. Fawallahi laula an yuqala mudahdahun, hadhihi al-kalima مستعملة حتى في هذا الوقت. الشيخ عبد الرزاق asema hii kalima mpaka leo yatumika, mudahdaha, sema mudahdah. فربما يكون فيها تغير في أسلوب النطق فقط, labda pengine katika kutamka peke yake tofauti, lakini neno ni hili hili. ويقصد بها الإنسان الخبل الفاقد الوعي, mtu ambaye wasema ni zezeta, Waswahili wasema hivyo, mtu ambaye kidogo huku kwetu watu wamuita poyoyo, sio kama wamuita nani, mtu ambaye si mzima akili yake kidogo zaja zaondoka, yani akili yake haiko mustaqir. وفي اللغة العربية أيضا هذا هو معناه، معناه ni katika lugha. وهي مستعملة بالمعنى نفسه، na hapa imetumika kwa maana hiyo hiyo. Fayaqulu fawallahi laula an yuqala mudahdahun, ay ghairu wa'in, si mzima huyu, hafahamu, akili yake kidogo ina matatizo. Watunkaru ahwali laqad sirtu rahiban, yani kama sio hivyo basi ningejitenga kabisa na watu, ni watu watasema yule jamaa si mzima, ndio maana nikawacha. Ingawa tusema kwa kitendo hiki cha kujitenga kabisa na watu ni makosa. Wale watu wa kheri tangamana na wao, watu wa shari jiepushe nao. وملخص الكلام الاعتدال والاهتداء بهدي النبي صلى الله عليه وسلم مطلوب. Kuwa kati na kati na mwongozo alikuja nao Mtume sallama ni jambo ambalo linatakikana. Walmuslimu mutalabun bitajannub ash-sharri wal-fasad wa mulazamati al-haqqi wal-huda والتوفيق بيد الله وحده لا شريك له. Muislamu anachotakikana ni kulazimiana na haki na uongofu na kujiepusha na shari na ufisadi, na taufiki katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tumalizia, walillahi alhamdu wal minna, mlango huo biidhnillahi ta'ala. Tukija katika kikao kinachofuata insha Allah tutaanza babu ishtighal bima yughni wa tarki al-khawd fima la ya'ni. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.